Karibu sana, hii ni Baraka1 TV kutoka DRC, ikiwa ni saa 6 majira ya Afrika Kati, 7 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 9 za mwezi wa 4 2025. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Huko unasikiliza matangazo yetu kutoka YouTube, pia Facebook pamoja na TikTok. Na ilikuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea B1 TV Channel 2, na vile vile kumbuka kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Kama unahitaji na bado hujaungana na operation hii, tafadhali unaweza kutumia namba ambayo kuna hapo kwa screen yako, na hapo moja kwa moja utaweza kuhusika na kuweza kuchangia operation hii Saidia Muzalendo. Ndugu zangu, hatutakuwa na mambo mingi sana ya kuzungumza. Ya mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu yote ambayo tuko tunazidi kuyafanya ni kwa ajili ya faida. Sasa kuna jambo ambalo liko linasikitisha, binafsi linanivunja moyo sana kuona jinsi watu wako wanazidi kupoteza maisha kila kukicha. I mean, people are dying for nothing. Every day people are dying. Every day people have been killed by M23, RDF and AFC, Alliance Fleuve Congo of Corneille Nangaa. This is very, very, very well, kitu ambacho sometimes ikiwa niko nakizungumza mpaka na feel some pain inside my heart. Why people are dying like this? Ni makosa gani ambayo sisi tumefanya? Eske tuna deserve to be killed like animals? Kuna force commune ambayo imeweza kugundulika, lakini kwa ajili ya utu, uone jinsi watu wako wanawatoa kwenye mashimo, jinsi watu wako wanatoka kwenye shimo, wanafungwa kamba ambazo walikuwa wamenyongwa na magaidi wa M23, wengine kupigwa risasi, watu wanafukiwa kwenye shimo moja hivi, makumi ya watu. It's very, very painful. So we are asking Umoja wa Mataifa and wa concentrate kwa hili. So we cannot tolerate these things anymore. Why people have been killed for no reasons? Why? So watu wameweza kugundulika wamekufa. Magaidi wa M23 wameua watu wengi, watu wamepoteza maisha na wote wametupwa kwenye shimo moja. Unaona? So hilo ni swala ambalo tutaligusia. Na pia tutagusia jinsi hali iko inaendelea Bukavu. Kansa hiyo jinsi wamesakaje. I don't understand those men. They're not human beings. So sometimes nasema kwamba they are evil. Yeah, they're not human. Because a human being cannot do a thing like that. Hawezi kufanya hivyo. Kwa nini wanafanya hivyo? Wewe ulikuja ukuta mtu yuko na nyumba yake. Unavunja nyumba yake, manjanja unapeleka Rwanda. Mtu alikuwa na TV yake, aliuza kwa shida. Wewe unakuja ile TV unaibeba. Mtu alikuwa na gari yake, wewe unaibeba. Leo Bukavu hauwezi tembea na gari ya share. Even Goma zote zinafungiwa manyumba. Hauwezi tembea na kitu cha share, batakunyang'anya nacho. Kisha nahangaika na shinda kuna piga piga watu kelele kuonesha ke yeye ni mwema, yeye ni mwema. This is crazy. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, watu wako wanateseka sana, watu wanahangaika. Haya ni mambo ambayo tutagusia kwa saa 6 hii, kisha saa 9 pia tutakuja kuongea masuala yote ya wazalendo ambayo NKTD ya wazalendo tutakwenda kusikiliza. Najua tusikiza na kipande tu kwenye habari za moto, lakini niko na full package, so itakuwa iko ni vizuri sana kama tutaungana wote kwa pamoja ili kuweza kusikiliza hiyo mambo saa 9. Lakini kwa sasa hivi kwanza hayo ni ambayo tuko nayo. Karibuni sana kokote ambako mko mnatusikiliza kutoka United States of America, na Ejide Kizenga Tembele, King Sele, big up sana bwana. Wengine wote Kiza Saluma Shaka Yamba Akiskandeke UK, Dieudonné Butoto Biondo Kilamba Mao. Ewa niliona missed call yako lakini connection ilisumbua sana. Hapa nazungumza na Biondo Kilamba Mawe.
Na nafikiria kesho ama kesho yake nitakuwa niko Sange. So big up sana kwa wote ambao mko mnazidi kuacha Baraka1 TV kokote duniani. Tunashukuru sana kwa support yenu. Nyinyi ni watu wa nguvu sana, ni watu wa maana. Watu wa maana sana nyinyi. Watu wa maana sana nyinyi kwenda kuwa pamoja na sisi. Yeah, Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na operation hii lengo letu ni kuzunguruka materia ya wazalendo na kuna wasaidia wazalendo. Sasa programu yenye niko nayo ni programu kwamba niende nimuone Rene Itongwa, niende nimuone Makanaki, niende nimuone Rukumeta, niende nimuone Kashumba, niende nimuone Nyerere, niende nione Wasenyere Degere wote. Na unajua kisi walisemaka kwa mwami apendeke mikono mitupu. Si mnajua vile ndugu zangu? Kwa hiyo tu renforcer operation yetu. Kwa mwami apendage mikono mitupu. Na wanasema mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nahitaji sana support yenu ili tuweze kufanya haya mambo yote kwa pamoja. Kama bado hujaungana na B1, namba hiyo ambayo unaiona hapo kwa screen yako ili tuweze kuwasiliana. Na kitu kingine pia, tembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakutanana na mambo yetu mengi, matukio mengine ambayo pia yatakufanya uweze kufikia level nyingine. Nimerudia hii kwa sababu ya msisitizo zaidi. And kitu kingine pia, ungana na B1 friend membership ili kuweza kuisupport Baraka1 TV. Asante sana, twende kwa hili wote kwa pamoja. Sasa ndugu zangu, ambacho mimi nitafanya ni kusema hivi. Ujio wa magaidi wa M23 umekuwa huko very very complex sana. Bukavu waliacha Bukavu vile bila kupigana, si ndio? Na kila mtu anajua hiyo. Lakini leo venye viko vinapatikana Bukavu, watu wanajuta kwa nini tulikubali waingie bila kupigana. Unaona? Kwa nini tulikubali waingie bila kupigana? Leo tunakuwa victim. Tuko tunateseka, tunahangaika. Ardhi yetu wenyewe, nchi yetu wenyewe, na tuliwaruhusu waingie bila kupigana. Sasa leo tunakuwa victim. Ni kawaida. Ni kwa sababu sisi ndio tulikuwa hatukuwaza vizuri. Unaona? Hatukuwaza vizuri. Wewe unafikiria mtu ambaye anakuja na silaha atakuwa ni mtu mwema kwako? Bongo. Ushaelewa? Uongo kabisa, uongo, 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 tena uongo wa kupindukia. Leo watu wako wanajuta kila siku Bukavu. Watu wanalia kila siku Goma. Sehemu zote watu wanahangaika. Kwa sababu gani? Ya upuuzi ambao sisi wenyewe tulikubali kufanya. Ingelikuwa republiki yote iko sawa Uvira na Fizi, mbona kama mambo iko sawa? Wanaume wanasimama, vijana wanasimama, wanaonesha resistance kwamba sisi hatutakubali kutawaliwa, sisi hatutakubali kuonewa, tutapambana. Na ndio maana mpaka Uvira sasa hivi na Fizi inasimama, watu wako wima. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu nitawaleteni kitu ambacho mtasikiliza. Sitaki niwaonyeshe video. Hii video ni video ambayo haiko ya kiutu. Ni video ya kusikitisha. Kuna jinsi watu wameuzikwa kwenye shimo la pamoja ambalo wamelichimba magaidi wa M23 wakawafukia wote pale baada ya kuwaua kimakosa. Tena ni raia tu wa kawaida, sio wanajeshi, ni raia tu wa kawaida. Wamewaua na kuwafukia kwenye fosse commune. Sasa hii inasikitisha sana. Unaona, inasikitisha sana. Nataka tusikie, tuone jinsi walikuwa wako wanaanza prosesi za kuchimba, kutoa, jinsi wakuzungumza juu ya watu ambao wameweza kupoteza maisha. Hili swala sio swala la kibinadamu, ni swala la kinyama ambalo linastahili kukemewa sana. Ni swala la kukemewa, wala halifai hata kidogo. Hebu tusikize.
C'était préparé, prémédité.
Médité bango balobi bobomi bango na nani kuna na café, nde bango mpe balobi bazongisi revanche.
Toke. Toke toke.
Aza na moto moko lokola marque ya bato moto.
Bashe boya te. Oh.
Allez, tokende. Te, keba, keba.
Sorry.
Mosusu ye
So
Okay bana nini
wana
singa wana epasuki.
wana nzete wana. Oh, tala papa azotala kwa tuna
So singa wana ebebi nde mabe.
Uchaona nzete bimisa nzete.
nini? Tala nde nzete oyo. Oh.
Ok, tolekisa yango likolo nde boye.
Oyo kata.
nani toshele muti ile
Ongera kama.
Bomba penza.
tosha ayo pale kona banini
Mwingine yuko pale.
Oh, bangali pale.
mukono ingine ya mutu ile ko pale,
Mutoshe lijiwe litarudia bato kule.
Mtoshi nani?
Izema.
Mtafuta watu wengine basaidia ba jamaa.
Boni kutia tu kichwa tu inaisha, batabasaidia tena vitu gani?
Kama tu kichwa ikaonekana bafunge tu.
hata pale kuile mukono ile munafunga kumukono tena
Kama kichwa ikaonekana bafunge tu mara moja. Tuishi tu secret.
Nasema usikanyange kule, mtu iko kule.
Mokozi bazobenga.
wana mutu
Bazana na.
na place ozotia beshe.
Awa mutu yo mutu.
Ah.
Awa pe mutu moko azali.
Wana bosali ka systeme soki ka bozwi mutu kaka bolatisi ye basinga wana.
Wana nde de yango wana po bakoka 15 wana. Nde de yango wana batika po bakoka 15 wana.
13 déjà.
Nde de yango etikala po 15 wana.
Ok. Bakomi 13.
13 oto libanda.
Naomona pe loboko ya mwana wana bakokoka 16 wana.
Akoleka.
Mko
Sio lobi. Nga naza na Motorola te.
Singa.
Yango wana
Bokitisela bango singa.
Yango wana
Singa yango oyo.
singa ngwana.
eza nsima na bino.
Sasa
Bafunge tu tunyangule tu.
ba punguza bulongo kidogo.
Bafanye tunakogota tu.
Bafunge tu tunyangule tu.
Papa, bafunge tu kushingo baba, busiku inaingia.
Huko mingi.
Batu biko mingi bamuvalishe tu kamba kushingo.
Kiti yako kanga wana.
Watu wako mingi. Anatia tu yote singa mbili haya. Libera libera.
The world.
Tia na hiki.
6 7 sendi. Sendi 6 7.
Okay.
Awa vraiment nasi naluki yo na kadogo ezosimba te, eza kaka korejeter na bande komeka ti ezosimba te. Awa tokomi presque na suka, namoni 13 deja elongwe.
Wana mwasi.
Oyo namoni mwasi sikoyo nde azobima, to vérifier lisusu. Tosalaka po esila komsa babima bango nyonso convoi moko, ezala teke mosusu atikali boye na boye, babima kaka tous les deux makolo mine mbala moko.
Okay.
Tokita na bango kuna epa na ngai. Problème eza te mokonzi, totala nanu kaka soki ka basili bango nyonso, tokiti tokomi wana. Nabeteli yo, tozwi lisusu attitude à prendre.
Ndio mama ngwa restaurant yo.
Roja roja.
Akataki suki na ye. Okeki matanga.
Bomeka nano ata koluka liputa moko bozipa mama yango.
Boluka mwana bama bazi
Ata liputa oyo ya kuna ya bango nzoto ezalaka na problème te, oyo ya biso problème te, bango nde. 14.
14.
So tozwi kaka de wana 16 wana ekoki selo info.
Na mnaona ndugu zangu watazamaji wa Baraka1 TV, kokote ambako unakuwa mko nasikiza matangazo yetu, hayo ndio mazingira ambayo yamefanyika. Ndio mazingira ambayo yamefanyika hayo. Tukiachana na hilo, tuchukue swala la kansa hiyo jijini Bukavu. Bukavu hatukupigana, Bukavu tuliruhusu waingie, tunasema oh, tuache basi tuharibie mwingine yetu, basi tusiuishe watu, tusipoteze mali. Lakini magaidi depo waingie Bukavu ni vilio na kusaga meno. Tena wale wale watu, baadhi ya watu ambao walikuwa ni watoto wa Bukavu ndio wako wanaenda wanaonyesha kwamba hapa ni kwa mtu fulani. Kuna mtu mmoja ambaye ameniambia kuna watu ambao wako wanaenda wanaonyesha nyumba za gharama za watu magaidi wa M23. Unajua siku hizi wako wanaanza kuchukua nyumba za watu pia, na wako wanahusisha maparseli za watu Bukavu na Goma, kote hivyo hivyo. Hilo mjue, kama uliacha Bukavu parseli yako ukakimbia, utakuta ishakuwa na mtu mwingine. Magaidi wako wanahusisha maparseli za watu, na kuko watu ambao wako wanaenda wanawaongoza njia. Mtu hapa anaitwa nani? Ngoja niangalie. Tumia mtu mmoja hapa anaambia huyu jamaa iko naenda naongoza njia kwa magaidi, iko nawaonyesha maparseli za watu, iko naonyesha watu. Nani anaitwa check. Maana tuongeangi tu hujui ni kuongea tu. Tuongeangi tu check huyu ambaye yuko naenda naonyesha magaidi kwamba hapa ndo kwa fulani, huyu hapa ndo alikuwa fulani, huyu ndo alikuwa fulani, huyu ndo alikuwa fulani. Aha, mnamwona huyu jamaa huyo alikuwa aliweza kuwa deputy, aligombea ubunge lakini akashindwa, na aliweza kuwa alijiunga kuchama ya Claude Nyamugabo Bazibuhe, chama inaitwa FPCN, na hivyo kushindwa kwake, basi yeye ndo amekuwa akiwapeleka watu na kuonyesha kwamba hapa ni sehemu fulani, hapa ni kwa mtu fulani, hapa ni kwa hivi. Baada ya kushindwa aliweza kuingia kwenye hiyo chama cha huyo bwana Moise Claude Nyamugabo, na hivyo yeye ndo anasadikika kuwa anaenda anaonyesha magaidi wa M23 maeneo mbalimbali ndani ya mji wa Bukavu. Nafikiri ndo huyo hapo mmemwona na imeeleweka. Na asante sana kwa wote ambao wameweza kusikiliza kupitia Baraka1 TV, na huo ndio mwisho kabisa wa matangazo yetu wa mchana huu saa 6 Afrika Kati, 7 majira ya Afrika ya Mashariki. Mengi na zaidi tukutane majira ya saa 9 pamoja na saa 12. Asante sana.
Kansa yo ile biko bana démolir bayomba, kansa yo ile biko bana bomola manjanja ile ya nguvu ile sasa hivi ya somenki hivi yote biko panda mugari vinavuka Rwanda. Sasa nitaka kulomba kiloko wale biko na nguvu ya kusema sema, oh banatugandamiza, oh hivi na hivi kuma barrière. Simwende mtuseme kwanza kana ile wanatumalizia kule wandugu.